ASOV.
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo.
Jamani, jamani watazamaji wa ASOV TV, yani tunaendelea kuwaletea tu mambo moto moto. Najua mko wengi ambao mnatufata, si ndio hivyo tena? Danansi hapo Bujumbura, ASOV TV, Dalizet, maemission yenye mnapendaga yani iko hapo. Yani leo napenda niwaletee mtoto wa nyumbani. Nimempata, mlinifone ma SMS yenu. Damado la Congolaise na Holland uliniandikia ukasema, Mama Jeanne lazima mkutane na Darishka. Nikasema hakuna shida, hiyo ni kawaida yetu. ASOV TV naendelea kuwaletea, ni kwenda nagundua kuwaletea wageni tofauti, na leo nina dada yetu mpendwa sana, naomba mumdécouvrir. Mi peke sipendi kusema mengi. Njoo yuko hapa dada yetu yule ambao mnapendaga, na hapa si mwingine tena, ni nani? Ni nani tena? Karibuni, karibuni Darishka.
Starehe na karibia.
Sasa ni Darishka nani? Napenda useme, yani najua ni watoto wa Uvira, watoto wa Avenue Authenticité. Mnaona? Kama ni numero 0, kama ni numero 1, kama ni numero combien, ni peke mtadécouvrir. Rishka nani?
Riziki Nzinko, gisi bako bananiita Uvira Rishka, petite sœur ya Delphin, Aimé be banajua, grande sœur ya Basima, Akili, Siwa, Serge.
Donc mtoto wa mama Eme. Si njoo hivyo?
Ndio hivyo, mtoto wa Maeme, mama Delphin. Oui.
Sasa jamani ambao mnatutizama hapa ni Dariziki Darishka. Mi naweza kusema kwangu kama kuna mtu ananifahamu, tumegombana ile wasemaga mnasirikiana msemeshani. Tutakutana wakati mwingine hata pepre mnasirikiana semene moja hivyo na hivyo, njoo huyu hapa. Darishka, habari?
Mzuri.
Afu naomba ueleze wenyewe wanatizama hapa, hivi uko wapi?
Hivi niko Swede, kapitale ya Swede banaita Stockholm. Ndio.
Na Sweden unakuja kufanya nini?
Tulikia ku conference ya ASOV, organisation yenye da Jeanne anashimamia.
Oui, Darishka uko Stockholm leo, uko Sweden, lakini sasa unaikaaga wapi? Nyumbani kwako ni wapi?
Londres, ku bene banaishi Angleterre banajua Londres, Sudbury en particulier.
Darishka ni miaka mingi, ni sijui niseme miaka 20, 20, 20 ans. Depuis ulitoka Uvira napita 24 ans?
22.
22.
22 ans maintenant.
Depuis ulitoka Uvira, watoto wa Uvira, mnaona mtoto wenu Darishka gisi nasema Uvira si mbali tena, avenue ya Tribune kwa watu wa zamani, me Tribune ikukwagi tena.
Haikuwahi tena.
Tribune ishakuwa marehemu, me avenue seko Zairwa.
Ehe, njo hivyo sasa. Njo adresse ile kila mtu anajua ndio.
Sasa Darishka, ni miaka mingi sana umetoka Uvira. Na we kama vile dada wa Uvira, kwanza ava tujienda kwa mambo mengine, unafikiriaje Uvira, wadada wa Uvira leo, wewe leo binafsi unawafikiriaje, unaweza kucontribuer na nini juu yao?
Epiko vya mingi vya kufanya. I mean, mi nakuwa na félicité na ba félicité kwanza juu mi naona kama vitu vina changer kugisi bilikuwaga wakati yetu. Maintenant batoto bamingi banasoma, bafille bamingi banenda ku université, hakuna ba mariage tena ya ba 14 ans, 15 ans, 16 ans. Bamingi vraiment banaévolue, mais panakuwa tena vitu vingine be mi naona négative un peu, ile gisi batu banaembrasser civilisation, banapenda kuvivre comme les Européens, mais bafanya ba erreur ingine hata mzungu peke afanyaki. Et avec ça tunapoteza ba valeur yetu, ba valeur yetu ya bwanamke, ba valeur yetu comme batu chrétien gisi tunakuwa majorité Uvira.
Yani najua maswali iko mingi hapo, umesha sema kidogo wenyewe nafikiria juu ya wadada wa Uvira. Napenda kwanza nirudie kwa kitu ambacho kimekuleta hapa kwetu Sweden. Ni conférence ya wamama. Napenda utuambie impression yako iko aje?
Siwezi kuimaginer kama vraiment kama mtoto wa kwetu mwana wekaya si bansemaga teza organiser kitu ya mkubwa hivi sana. En tout cas ni namféliciter da Jeanne hapa vraiment. En tout cas très intelligente iko mwanamke mwa wa akili, mwanamke wa tanksi bakinwa banjisemeaga, mwanamke mwene alicomprendre dunia na akasote ma culture zingine, ma tradition zingine zetu tulikuwa afanya zinefale pa.
Mnasikia huko, huyu ni Darishka, yule mnasikiaga Darishka po London, njoo yeye huyu en person. Lakini Darishka po London leo sasa hivi tuko naye hapa Sweden. Darishka, wi uliona jana, wi ni mama Jane iko mbele, me mama Jane iko na équipe kubwa ya ASOV, donc kwa kupita tunamsalimia papa Apotre Pierre mwenyewe iko pale nyuma, yani yeye ndio anafanya coordination ya kila kitu na équipe yote ya ASOV Stockholm na unga ASOV. Vraiment sijui batoto yetu, sijui hakuna ya kuwaambia. Oui, sasa à part ile unapana conseil gani kwa mama wengine ama unafikiriaje? Nasema kwa mama ambao leo wanafikiria koma bataweza wataenza anza ou bien kucollaborer na bamama wengine, paske wanasema vigumu, wanawake hawezi kucollaborer, wanawake hawezi kukutana kwenye wanawake wanakutanana inakuwa ni fujo tu. Hiyo fujo uliona jana?
Hapana, si njo vya majabu ha? Hapakukua fuyo na kwangu mi nadhania hapakukua fuyo juu but ilikuwa vraiment bien décrit, kila mtu na comprendre ni juu ya nini tulikuya et que programme yako unaifanya mzuri juu unaifanya mzuri sana que mtu anajua ke ni mois ya femme, oui, mais nini valeur, vraie définition ya mwanamke ni nini, valeur ya mwanamke ni nini et que ce que le femme si esa vile banamuke il faut tufanye pour que tu soutenir babwana yetu, batoto yetu communauté yote en général quoi. Mi nazania juu tulikuwa en tout cas sa kisi question yako nasema hapakukuwa fuyo, au contraire machozi ilitoka juu ilirudisha batu ku réalité, ku vraie fondation, ku vraie source ya mwanamke.
Watoto wa London, kaka Basima, da Zaida, najua mko wengi ambao mnatufata. Ni Darishka tuko naye hapa. Darishka, hatuna muda mwingi juu mimi najua uko nakamata vol yako uende ukutane watoto. Naomba tu vraiment comme conseil ku association yetu ya bamama ASOV, ni kama ya wapi ambao umeona unaweza kutuongezea
Ya kubaongezea
comme conseil ou bien?
Vraiment mi naona bya mingi vilikuwa byangu mie vya kuapprendre à travers moi. Conseil sijui ni kusema tu mwendelee kufanya kazi yenu juu niliona ma œuvre ba femme veuve, batoto, mulipatia chance Uvira, peut-être na si tungelilomba ile chance mais tukwa na bene bangetupatia yo eke munapatia batu eke niliona ba atelier de couture, batoto, ba jeune fille, ba jeune femme banaenda ku masomo, donc ba félicitation ya mingi, ina inspiré mingi.
Oui, sasa Darishka, kwa kumalizia, tunapenda tujue Darishka na watoto wanaolewa ama ikoje?
Oh, riziki naolewa, mama quatre enfants, tushazeka.
No, sijui kama quatre enfants ni kuzeeka. Okay, kama unazeeka basi siwe tuko nabo sita, tutasema basi pale naona unatutupia. Hii unaona vraiment en direct wanatupia mtu.
Hapana, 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 loin de là, loin de là, loin de là, loin de là.
Hakuna shida. Lutte contre la vieillesse. Sasa Darishka, okay, kwa kumalizia naomba hata watu wawili watatu wa Uvira wenyewe napenda watumie salamu na hata London ni umoja basi.
Okay. Salamu ya kwanza tasema ni ya kwa bwanangu. Alo, anyway, najua tafata.
You can say something in English you want.
Okay. I just want to say hello, hello, plenty of love to my husband, my children, God bless them, and my mom and my brother and sisters, wherever they are in the world, they know, and people of London.
So many women from my place, from Uvira, there are so many of us, and it will be very interesting if we can come, if majority of us can come and participate and learn from the experience like I did today, and I'm sure we can change our small city for the better, of course.
Okay, sasa Swahili kwa wadada wa Uvira.
Kwa dada Uvira.
Na wadada na wakaka, najua kuko bakaka wa Uvira, sipendi kutaja majina, nisikie kuchonganisha.
Kwa dada Uvira.
Si ndio hivyo? Bakaka ya Uvira ya mkartie Avenue Authenticité kwanza. Tutakuwa naenda Avenue Mwamwa si vile? Wengine wasikie wivu. Authenticité oye.
Oh yeah. Vraiment. Message ya kubatumia ni ya kusema kama si badada yenu, jambo yenu, si badada yenu tukingaliki, Mungu anatusaidia na tunashukuru kwa Mungu kutupatia mwe le femme comme les hommes.
Kasalamu ya.
Tunashukuru Mungu et en plus mimi nasema ni kusema kama tunawapendaga sana na deja nishaanza fanya deja baevo bien na Mungu akisaidia mtonaza mingi.
Jamani mnasikia hapo badada wa Uva, nafikiria kama ni neno ya mwisho hapo. Badada ya Uva nafikiri tutajimobilize, si wote tunashuka ku terrain, eh?
Ndio. Ba mama oye.
Ba mama ya Uva, ba mama oye.
Slogan isikia damu.
Donc salam salam kwa ba mère ya Lin Shopping, ba mama yote ya Belgique walikuwa conférence, ba mama ya Hollande, ba Sœur Julie Mubenga, ba salam na yo, donc mwaete yo suka, eh? Njo vile tu tuko pamoja ba mama Stockholm, hatubasahau. Kwa hiyo njo hivyo Eric photo image najua utaitoa tu bien malgré tuko bakungara utatungarisha. Bye, merci Darishka, Mungu akubariki.
Bye, merci sana, plaisir ya.
Bye.
Aso
Beauty on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Tolinga tozwa bastructure. Mama, olingi obakisa mwa liloba kaka ya
Napesi merci na bamama congolaise nyonso na Kinshasa.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Tosepeli vraiment, frère Eliezer, toyokaka yo, tomonaka yo kaka na télévision, lelo tomoni yo miso na biso. Vraiment tosepeli na makambo nyonso olobaki awa.
Mwanamke ndiye nguzo,
Nzambe apambola yo, merci.
tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo,
Merci bandeko balandi na banzi tozali kosukisa awa mpona lelo. Tozwaki dans la diversité presque toutes les mamans.
tuamke kimawazo.
Tolingi tosukisa na mama Jeanne oyo aorganize milulu oyo, apesa impression na ye.
Wanawake na ASOV kwa pamoja,
Eske eleki oyo azalaki kokanela?
tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Eske ezalaki na se azosentir ndenge nini mama Jeanne?
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele.
Naza na esengo makasi, naza vraiment na esengo makasi komona aso ndenge ezokende liboso. Nzambe apambola bango vraiment. Ntango nayaki, nakiti na aéroport, oh, nakanisaki tozala na biso ata 10 te, le mosu mwa 10, mwa 20.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale,
Oh, lobi tozalaki mokie. Lelo ntango nakomi awa na 15 heures, nakamweki ngabi te na ndenge bandeko nyonso tu basololi.
mimi na wewe, tusilale,
Vraiment, bandeko nyonso basololi bien. Yango na ngai nabeta sete parce que nga mpe nazali moko fondatrice na Hollande na groupe ya bamama.
tujikomboe, tusilale, wakina mama.
Donc oyo namoni awa esali ngai esengo. Donc ngai mpe namemela bango oyo nga namoni awa.
Oh,
Vraiment, naza na esengo makasi.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Bamama, tosimbana na biso, tolingana na biso. Balobaka bamama batongaka mboka te, mais oyo ngai nakoma mona biso nde moto tokoma otonga mboka.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Ngai namoni ntango mosusu mbala ekoya na mbula oyo ekoya, peut-être kozala mpe mama moko mpe moto akodirige na Congo, mpo bamama bakomi mayele.
Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa.
Sikoyo toyebi valeur na biso. Tozali na biso kaka neti bamama moko kaka ekipaka te, mobali abetaka, asalaka boye. Mais lelo vraiment bamama batelemi, bacomprendre.
Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake
Donc bamama nyonso Hollande, napesi.
Tozokokisa une année nango.
huonyesha dira.
Donc na année oyo kaka tokokisa une année yango, toyei koparticiper na conférence oyo ndeko na biso mama aorganizaki.
Wanawake na ASOV kwa pamoja,
Tosepeli ndenge eleki malamu na nyonso, eleki bien. En tout cas, vraiment tozomona ke eloko nyonso tu oyo tozolinga kosala biso bamama, tant que toza na volonté, vraiment ezokokisama.
tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Yango tozosenga vraiment na bamama nyonso tu, bamama nyonso to vraiment totelema, tosimba na loboko na loboko, totelema, todéfendre badroit na biso ya bamama et puis toporte mpe baaide na baoyo mpe bakoki kozala na besoin ya aide na bamboka na biso.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale,
Yango tosepeli mingi, ndeko Eliezer, na présence na yo lisusu lokola oye awa. Vraiment tolandaka yo mpe mingi, tolandaka baémission na yo mingi, ozodéfendre mpe bamama. En tout cas, merci beaucoup na présence na yo. Toza siri tokomona na samedi, toza mpe na fête Na mama Jeanne, donc oza le bienvenu, merci.
Voilà, nga peut-être esilaka mama Jeanne Mobenga. En tout cas, papa Eliezer, naza na esengo mingi na mokolo ya lelo. Naza na esengo mingi ya mokolo ya lelo na invitation oyo mama Jeanne apesaki.
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu.
Ndenge mpe towuti Hollande toye. En tout cas, naza vraiment ya kokamwa makasi mpo nanu na bon.
Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia.
Naza déjà victime ya association moko nazalaki koaider.
Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba.
Oyo elekaki, nalobaki ke nakoki kokota so makambo association te, mais naza vraiment surpris ya komona association oyo esangisi bikolo nyonso, bikolo nyonso na bapaya na biso Baluba, Bakongo, je sais pas, Bahollandais, Baburundais, Batanzanien, donc Banigérien, Baghanéen, elekeli nga.
Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.